Taarifa za kimichezo, na tuanzie ndani ya kikosi cha Yanga ambacho kwa siku za karibuni kimekuwa hakina matokeo mazuri, na hata hapo jana kule Mkwakwani Tanga tulishuhudia moja kati ya matokeo wengi wanaamini yalisababishwa na matokeo kutokuwa mazuri sana. Sasa kocha wa kikosi hicho cha Yanga Mbelgiji Luc Eymael amesema ubovu wa viwanja ilikuwa ni kikwazo kwa kikosi chake kushindwa kupata matokeo ya ushindi katika michezo yao miwili ya mwisho waliocheza ugenini kule mjini Moshi dhidi ya Tanzania, dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya bao 1-1, lakini pia hata mchezo wao uliochezwa hapo jana kule jijini Tanga dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao ulimalizika kwa sare tasa, timu hizo hazikuweza kufungana. Kocha Luc amesisitiza kuwa viwanja vimekuwa ni tatizo na vimesababisha hata zile pattern na aina ya mpira ambao wamekuwa kushindwa kucheza kutokana na viwanja kutokuwa rafiki. Kwa nini Lionel Messi na Eden Hazard wakicheza katika viwanja hivi wanaweza wakafanya kitu gani kutokana na ubovu wa viwanja hivyo?
First game, it's not me that I made the team, so you know, the second game we play very well against Azam. We lost 1-0, but we play better than Azam. We show really good improvement. After that, we won 5 games in a row. We won 5 games, never won it. And now we come from 4 draws. Football, you know, if you look at the draws that we had, especially home, the first goal we score in our goal, so we scored 2 goals in the first game. The second game we missed a penalty. You have to win, you know, that's big chances that you are giving to the opponent to not scoring, you know, and that's important game that you had to win home. Away, that was very difficult to play on these two pitches. This pitch of training is 10 times better than the pitch where we play on. I know that everybody has to play on these pitches, but Madam, the two last game, after the two away games, I just told you the two away games where we come from, in Kilimanjaro and there where we come yesterday, Tanga, very, very difficult pitches, you know, to play good soccer.
Which pitch? National Stadium? Oh, away. Away. Tanga.
It's very difficult. You can only play high aerial balls. You cannot find combination, and you could play against an opponent who is used to this pitch because he's training on this pitch every day. It's obliged to play long balls also. So it's, for me, it's not a good brand of soccer that the fans see. It's only fighting and long balls, it's ping pong or volleyball or as you like. It's not soccer. Soccer is playing combination like we are doing in the national stadium or in the artificial ground. So I would like to see Lionel Messi, Eden Hazard or Cristiano Ronaldo playing on these pitches to see what they are able to do. And then people will really realize how difficult it is to play good soccer on this pitch. It's very difficult. You have to also to consider the traveling fatigue, the fitness fatigue on the games each 2 days, and you have to consider also the psychological fatigue, the mental fatigue. So me, for yesterday, I didn't have anything to reproach to my players. They fight until the end. It was very difficult, and we play against a good opponent.
Yes, huyo ni kocha wa kikosi cha Yanga Mbelgiji Luc Eymael akizungumza namna ambavyo matokeo ya kikosi hicho yamekuwa kwa siku za karibuni, hasa sare katika michezo minne ya mwisho. Amezungumzia mchezo wake ambao alikuja mchezo wa kwanza, anasema kwa asilimia kubwa sana kusimamia game dhidi ya Azam walicheza vizuri. Baada ya hapo akacheza michezo mitano mfululizo bila kupoteza, lakini sare pia zikafuata. Amezungumzia game ya Mbeya City walikwenda sare ya bao 1-1, lakini wao ndio ambao walifunga bao lakini pia wakajifunga. Game dhidi ya Tanzania Prisons wakakosa mkwaju wa penalty, lakini ukitazama game yao pia dhidi ya Polisi uwanja ilikuwa ni tatizo kwa mujibu wake, lakini pia hata game ya jana walicheza vizuri. Anaamini wachezaji wake walijitoa na alikuwa hana kitu kingine cha kuweza kuongezea. Pia kutokana na uwanja haukuwa rafiki sana, walikuwa kama wanacheza volleyball muda wote, ilibidi wacheze mpira wa juu zaidi. Hayo ni maoni ya kocha Luc kwa namna ambavyo matokeo yamekuwa yanaenda, lakini kuna sababu nyingine nyingi ambazo zimekuwa zinatajwa nje ya uwanja. Tichatiga, nianzie kwako. Tunamsikia kocha Luc akitoa hizi sababu ambazo ameweza kuzizungumza ambazo zimesababisha matokeo haya mabaya ambayo tunayaona. Kwa namna ambavyo mashabiki wa Yanga wamekuwa wakizungumza namna ambavyo timu yao imekuwa inaenda, hizi ni sababu ambazo shabiki wote wa Yanga wanaamini anaweza akazisikia na akasema yes, hizi ni sababu za msingi kabisa, ndio maana tumeshindwa kupata matokeo katika michezo hii minne ya mwisho.
Ya, actually Tofautiana mitazamo kwa sababu furaha kubwa ya mashabiki iko kwenye engo ya kushangilia ushindi na kwa maana pointi zote tatu. Sasa sababu alizotoa kwake kiufundi ndio anaamini zimemwathiri, lakini upokevu wa wenye Yanga yao bado kuna mashaka. Yes, kwa mfano ukiangalia mechi ya jana sasa pale nilipotaja udhaifu wa viwanja, ndio hivyo hivyo ambavyo siku zote klabu ipo na inacheza inakutana katika viwanja vya jamii hivyo, ambavyo pia kwa asilimia kubwa ndivyo ambavyo vipo kwa Tanzania hii. Lakini pia kuna eneo nimemsikia akigusa habari ya fatiki kwa wachezaji, lakini unaweza ukajiuliza kwamba fatiki unaiamini vipi kwamba ndio iliyokosesha? Kama mwalimu au as timu na kikosi kipana, unaweza kufanya rotation ya wachezaji, japo ni vyema ukawa na wachezaji wanaogombea namba, kwa sababu tupo na mwalimu pia naye atashare kwamba usimpe mchezaji namba kwa kumfurahisha au kwa control rotation, kiwango chake cha ushindani kuanzia ndani ya club na nje, kwa maana kwamba opponent wanapokutana nao anafanya nini. Maana yake huwa kuna udhaifu mkubwa sana kumpa mchezaji namba kwa maana ya kumfurahisha yeye, au kwa sababu umebanwa na rotation, yeye anakuwa hana mchango moja kwa moja kwenye timu.
Mbano.
Maana yake pia ni kwamba ni changamoto kwake, na changamoto hii kama hatakuwa makini, basi jahazi litakwenda linadidimia. Lakini mimi ninaamini kabisa kuna vitu maengo mbili ambavyo vinakosekana kwenye Young Africans, ndio maana matokeo yanapatikana haya.
Ni vitu vipi?
Cha kwanza ninaamini kwamba kuna kuflop kwa mbinu pia, kwa maana ya kwamba timu yes, lakini pia ninaamini zaidi kwa eneo la tatu la kisaikolojia katika mchezo.
Upande wa kocha.
Je, wapambanaji wana desire gani ya kutafuta pointi zote tatu wanapokwenda kwenye mechi? Mimi nimekuwa nikitoa mfano moja, naamini kabisa watu wa Young Africans hawaupendi, lakini ndio ukweli. Siku za nyuma wamekuwa wana table fedha ambazo wanazitoa kama sehemu ya motisha kwa wachezaji.
Motisha ya ile milioni 10.
Ndio. Sasa mimi kama nina timu niwe nafundisha JKT, sijui nafundisha timu gani, ninapokwenda kucheza dhidi ya Young Africans, kwa sababu ninajua eneo la tatu la kisaikolojia, kwa maana motivation yao iko kwenye milioni 10. Milioni 10 kwa akili yako ya kawaida unaweza kujua kwamba timu inahusisha watu 30, kuanzia technical staff na wachezaji.
Mchezaji.
Kama roughly wakigawana, kuna amount sitaki kuifikia huko kwamba watagawana. Mimi nikiwa na timu yangu nikiwa nimeshawaandaa katika ubora mkubwa wa mbinu, ufundi wa mchezo, ninapokuja kwenye morali ya game, kuwatia spirit ya game, ninakwenda kwenye eneo dogo sana. Ninakwenda kuzidisha amount ile kwa timu yangu kutoka kwenye 15 10 ambao wanapewa, mimi nakwenda kwenye 15 au 20.
Na wapelekea 20. Lakini inawezekana timu nyingi zinashindwa, labda inaweza kama ni changamoto kwenda kwenye dau la milioni labda 20.
Maana yangu bado inasimama kwamba udhaifu wa kuonesha silaha yako ya mwisho kwamba kama ni motivation mimi naitoa shilingi milioni 10.
Udhaifu.
Huwezi kujua, football ina fitna nyingi sana. Zile triple F za Ufaransa atatusaidia mwalimu ana experience na maisha ya Ufaransa. Sisi wa Tanzania tunazitafsiri kwamba ni football fitna. Kwenye games zinazohusisha hizi vilabu vikubwa swala hilo ni dogo, ni dogo kabisa, labda nikuthibitishie hivyo.
Kidogo.
Lakini wakati nahitimisha pointi yangu kwamba kama wewe utakuwa na mimi mchezaji wa timu ya mkoani, mimi umeonyesha milioni 10, mimi nimewatia sumu wapambanaji wangu huko kwenye mbinu za kiufundi wako vizuri, kwenye kila kitu wako vizuri.
Uona milioni 10
Na kuja kwenye eneo la motisha tunaambia jamani, wanangu, tunaishi kwa dhiki, tuna mechi kubwa siku ya kesho. Sisi kama uongozi tumehangaika, tumepata 15 millions. Mkigawana nyie kwa idadi yenu mnakwenda juu ya wanachokipata upande wa pili. Kanichukulie ni pointi tatu zile. Nani anaziacha?
Unamaliza.
Nani anaziacha?
Kuna eneo umetaja la timu kuflop kimbinu.
Yeah.
Kuna kitu ambacho jana kidogo kilishtua kutoka kwa upande wa Yanga.
Yeah.
Kwa timu kubwa kama ya Yanga, ukiangalia malengo yao, namna ambavyo wamekuwa wanazungumza, ni timu ambayo naamini kwamba wanatakiwa waichase game kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hesabu ambayo jana ilifanyika, kutoka Mapinduzi Balama ameingia Alisonso, Ali Mtoni.
Naam. Yeah. Naam.
Kwa timu kama Yanga pale kila mtu akasema kwamba inakuwaje, ina maana kocha anawahofia Costi
Yeah. Yeah. Yeah,
kwenye eneo la mbinu. Sasa kocha alionekana kama alikubali.
kwa heshima ya kazi ninayofanya kama coach, nina senior wangu, hilo naomba jibu senior wangu.
Coach Mwinyi. Tuzungumze Coach Mwinyi, kwenye situation kama ile, kwa mtizamo ule, sababu kama zile huwa zinakuwa zinamaanisha nini?
Mtazamo huo, yes.
Nafikiri naamini pia mchezo ule uliutizama, kumtoa timu bado hazijafungana, kwa maana kwamba ilikuwa ni bila bila, na wote tulikuwa tunaamini kwamba Yanga ndiye ambaye alikuwa na uchesi ule mchezo kwa ukubwa wake na pressure ambayo alikuwa nayo. Anatoka Mapinduzi ambaye ni mshambuliaji, anaingia Ali Mtoni Sonso ambaye ni pase, ni beki. Kiufundi ile huwa inakuwa inamaanisha nini?
Bon, mimi siwezi semea namna gani kocha alifanya. Bon, kwa ngambo yangu mie na kwa upande wangu nadhani watu wengi walikuwa nasema Zahera alikuwa anacheza anakaba sana, na mkiangalia kipindi mimi alikuwa nafanya ile Mabadiliko changement ni kila mara wakati tuko na wina.
Kwa upande wako anakaba sana. Mabadiliko ya.
Wakati tuna wina, ukiangalia mara mingi naliingiza kama Dante anacheza na Kevin
Ulikuwa unamuingiza Ninja
na Ninja anacheza pale mbele ya defense, tunacheza na wa central back watatu kila mara tukawina.
mbele yao watatu.
Juu alikuwa anasema kila mara kama hatuna timu kubwa ya wachezaji wakubwa sana kushindia matimu mengine tunacheza nayo. Tulikuwa tuna wachezaji wa kawaida ligi iliyopita, na ile ndio maana ulikuwa unaona hata tukaendesha mara mingi wanatushambulia sana, na nikawina ikabakia dakika 20 kila mara nalikuwa naingiza central back mmoja acheze mbele ya defense au acheze pale katikati wa watatu kila mara kila mara.
Unaingiza
Na ile unaosema iliyotokea jana, sijue ile kocha idea kocha sijui ilikuwa je? Sijui ilikuwa je. Ukaangalia jana Alisonso wakati anaingia, Alisonso alikuwa anacheza mbele ya defense.
yeah.
Alikuwa anabakia kila mara mbele ya defense. Na kweli wakati tunatafuta ushindi pale haikuwa tena, sijue idea bench ya Yanga walikuwa nayo ile siwezi simulia.
Alikuwa plani nzuri.
Kwa ngambo yangu mie ni nafanya vile ni wakati niko naendesha nalinda ushindi.
Unalinda ushindi. Unatakiwa ufanye vile. Of course kama ndio kwenye eneo la mbinu ambazo alikuwa anazungumza Richard Lukinja. Coach Mwinyi pia msimu uliopita ni mmoja kati ya makocha ambao walilalamika kuhusiana na pitch, ulizungumzia pia pitch ya kule Nangwanda sijaona. Ndanda ulizungumza kwamba ilikuwa na changamoto zake, kule Mbeya pia ni hivyo hivyo.
Singida.
Singida pia ilikuwa ni changamoto, vumbi tu. Ni kwa kiasi gani hasa kimbinu huwa ina athiri unavyoenda kwenye hivi viwanja? Yaani mbinu unaweza ukaenda na matarajio yale, lakini kuna muda uwanja unakukata. Ulikuwa unaathirika kiasi gani na ulikuwa unazi approach vipi game za namna hii?
Bo, kila mara tunaenda kucheza mechi fasi tunajua kama uwanja ni itakuwa ngumu sana. Wiki ile inayofuata mechi tunajitayarisha, mazoezi yote tunafanya namna tutacheza uwanja ule. Unasikia? Na kikosi kenye tunafanya mara mingi, mkiangalia mamechi tulicheza nje, mechi mingi nalitia Makambu na huyu nani Tambwe.
Na Tambo ya wote wawili.
Ya. Juu ya nini? Sababu tulikuwa na mpira iko nguvu kufanya pass.
Yeah.
Kutokea nyuma, jinsi tunazoea kutokea nyuma, tupite katikati tuende mbele. Ilikuwa nguvu, na ile ndio maana tulikuwa nafanya kila mara nikacheza nje nacheza na wasoka wawili kila mara. Ndio unajua kama itakuwa tu mpira wa moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Bon, na nilikuwa nalalamika vile vile sababu sikukuwa nazoea, sikuzoea kuona mauwanja ya vile, uwanja vile me haikuzuia kuwina.
Hayazoeleki yale mambo.
Haikuzuia kuwina, tulikuwa na wina mamechi. Nadhani kama tulicheza machi 10 muwanja wa vile tuliwina karibu machi 8 au 7.
Okay.
Donc ile ni mpira wa Tanzania na uwanja wetu wa Tanzania.
Kwa hiyo coach, ukimsikia kocha anasema kwamba uwanja ilikuwa ni sababu ya yeye kushindwa kupata matokeo, hatutakiwi kumbeza.
Ndio.
Inawezekana kuna eneo kubwa sana ipo sahihi.
Oh, ile ni kitu anaona sio uongo, anasema kitu cha kweli ke uwanja ulikuwa mbaya. Na kitu ya yenyewe naweza kusemea ni kusema kama wanacheza mechi nne
Mechi nne hawajapata matokeo mazuri. Mechi mbili ugenini kwenye viwanja vibovu hivi.
na mbili ilikuwa wapi?
Mbili Taifa ya Tanzania Prisons na Mbeya City, na game ya Polisi Tanzania na game na Coast jana. Wamecheza Moshi Ushirika na wamecheza Mkokoni Tanga.
Bo, nani unajua ulicheza mechi mbili ya taifa hata kama unashindwa penalty. Okay? Penalty iko ni occasion. Occasion ni kusema fasi yenye wanakupatia wewe peke yako na goalkeeper.
Nafasi ya wazi tuseme.
Na katika mechi ile hakukuwa nafasi nyingine yenye mchezaji alifika mbele ya goli, alitafuta kuingiza akakosea. Mchezaji wa timu yoyote, wa timu waliocheza nao au wa timu ya nani. Unasikia? Kukosa penalty sio sababu ya kusema kama tulipaswa kuwina. Okay? Juu katika mechi kuna nafasi nyingine yenye inawezekana mkaingiza goli au wale wengine mnacheza nao waingize goli, sio penalty. Unasikia? Me problem sio na yani ya kusema kama ile inatokea ni kufuatana na uwanja. Kweli mechi mbili mnacheza nyumbani, mnacheza mechi mbili nyumbani, uwanja mzuri, matokeo haikukuwa mzuri.
Uwanja mzuri.
Unasikia?
Yeah.
Ile jinsi coach na alisema hapa. Unafaa kuangalia psikolojia ya wachezaji, namna gani wanatayarishwa wakati mnaisha fungwa mechi moja, mechi itafuata, namna gani mnawatayarisha wachezaji psikolojia. Ikakuwa ikatokea mara nne Ile inakuwa kitu ya kujua kama il y a un problème. Mfaransa tunasema il y a un problème, kuna shida fasi moja.
Kuna shida
Unasikia? Na ile shida sasa fasi moja inafaa kwenda muvumbue ile shida haraka kwa gisi ya kujitunza.
ya kujitunza.
Okay? Na hauwezi sema uwanja sababu uwanja utaenda tena mwingine vile vile.
Vile vile.
Mara mingi mtaenda kule mawanja. Sasa utakuwa sema kila mara mkaenda kuwanja ulishasema kama itakuwa hivi, inaweza ikatokea hivi.
Kwa lazima ujipange kwa
Unasikia? Donc inafaa kuwa na nani na kujua shida ya mechi ine, matokeo iko mzuri, shida ni wapi? Na ile shida mkaivumbua vizuri, inafaa kuiboresha.
Swali kwake muhimu hapa kwa maana kusaidia experience. Mathalan umekwenda katika kiwanja Kilovu. Je, kuna mbinu yote ya kubadilika, yani kuadapt, yani kubadilisha mbinu zako za kiuchezaji kutokana na uwanja ulioukuta?
Kubadilisha
Yeah. Okay. Nani hauwezi enda cheza Iringa, nani Singida wakati unafanya mazoezi, isipokuwa uwanja wowote unafanya kama mazoezi.
Singida
Wiki wa Iringa wakati utaenda kucheza Singida, ile wiki unapaswa kubadilisha namna yako ya kucheza
kulingana na uwanja
kulingana na uwanja. Na ile mnapaswa kurudishia ile tunaita nani phase de jeu. Phase de jeu ni kusema marudishio ya movement yenyewe itafanyika katika mechi ile. Kwa mazoezi ile marudishio ni ile nampatia goalkeeper kama mpia, mfano goalkeeper mpia naisha panga timu itacheza tokea Jumatano, naanza kupanga timu yangu yenyewe itacheza Jumapili.
Jumapili
Wachezaji walishajuana, walishajua huyu ataanza, huyu ataanza. Unasikia? Na pale mazoezi ile tunaita phase de jeu ni kufanya itakuwa je, nani kuna mpia, goalkeeper kuna mpia, akampatia fulani namba mbili, namba mbili, tafuta midfield, midfield rudisha ni moja kwa moja mbele.
moja kwa moja.
Pa! Na wakati tunaenda moja kwa moja mbele, nani atasogea, nani ataenda kule kwa kuisa kutayarisha ile wanaita second ball. Ile yenyewe watarudisha na kichwa, wanaume watakuwa pale kwa kupokea. Tunarudishia ile mara 10 kwa namna yote. Juu tunajua ile situation ndio itatukutia ku mechi tutacheza Singida. Unasikia sasa, kama wewe filosofia yako ni ya kucheza mpira na unaendelea kufanya mazoezi ya kucheza mpira, wakati utaenda Morogoro unakwama.
Lazima ukwame.
Lazima ubadilishe namna.
Kwa sisi wa Tanzania tunajua kabisa kwamba Papa ni moja ya watu ambao wana experience kubwa sana na timu ya Yanga. Kwa mtazamo wako sasa, tumemsikia kocha wao anasema uwanja. Kwa wewe ambavyo umekaa na timu ya Yanga kwa kipindi chote, kwa experience yako unahisi nini hasa kinaweza kikawa kina itafuna klabu ya Yanga kwa haya ambayo yanaendelea kwa wakati huo?
Kwa wakati huo
Kwa wakati huyu mimi naweza kusema jinsi nani kocha alisema, alizungumzia ya mental.
kocha amezungumza Chitega naye psychology ikoje?
Wakati ulisha timu kama Simba kama Yanga, unajua ile wanaita exigence. Exigence ni ile inatakiwa katika mastimu hii. Unajua mechi mbili ikipatikana vibaya ni maajabu sana.
Yeah.
Unasikia? Na wakati ulishakuwa na ile mkichwa ya kujua namna gani ile timu hii, mambo yasema viongozi mkuye ofisini, mkuye kempo, mwanze kuambia wachezaji, bwana leo iko ni hivi, iko ni hivi, haina maana.
Yeah.
Haina maana.
Okay.
Kuna neno, kuna mambo ya kutia mchezaji kichwani, ndani ya kichwa yake. Yeye anajua kama lazima unasikia. Wala usiseme ile nani ya kusema leo bwana ikuendeka itakuwa leo ni kufa na kupona.
Yeah.
Hauwezi taya ile jina ya kusema kufa na kupona.
Hawezi sema
Yeah.
Unasikia? Kwanza unamuogopesha mchezaji. Ukasema leo ni kufa na kupona.
kupona.
Unamuogopesha sababu anaweza ingia uwanja, walisema leo ni kufa na kupona.
Wale kuna kupona.
Kama tunaweza kufa au tunaweza kupona. Anakuwa na ile mkichwa.
Yeah.
Inamupatia nani mzuri. Kuna neno lingine ya kumwambia ya taratibu tu, kidogo tu.
Yeah. Akacheza huko ana relax, hana tension, yes.
Ne, ile yote ni mambo yenye inafaa kutayarisha wachezaji mkichwa.
Tayarisha kisaikolojia
Ile inatokea haina kusema kama Yanga yuko nani. Kwangu mie wakati huyu ni kitu inapitikana ndani ya kichwa, sio
ndani ya kichwa. Ni
Sio pesa, sio
maneno. No, no, no. Iko ni ile wanaita mentality.
mentality.
Mentality na nikusema kama kocha alisema hapa. Unajua kuna saa moja mnaweza kuwa na pesa, unaingia uwanjani Uko na ile nani tu ya kusema kama bo leo tunakia tunawina. Na mwili haina ile nani ya kusema leo tunakia tunawina. Juu unajua hata tukatoka basi ikatokea vibaya, hakuna shida. Unasikia?
Yeah.
Kuna watu wenyewe kuna pesa na hawana nani, hawana ile spirit ya
Mm.
Spirit ile.
kusema mkichwa mental ya kusema leo ni kufa na kupona, nacheza tu juu alisema leo tucheze.
Yeah.
Unasikia? Na mchezaji hawezi cheza tu kucheza ile kama haukumpatia ile wanaita mafuta.
Yeah.
Gari inatengeneza mafuta.
Futa
Yeah.
Na mwili wa mtoto wa mchezaji, ile maneno tunawaambia ya kutokea mbalimbali.
Inahitaji mafuta.
Yeah.
Kuna maneno yenyewe inaweza kuweka mchezaji anakuwa na mwingine.
Yeah.
Kwa leo hii mimi naona sio timu kikosi nzuri, kikosi nzuri.
Yeah.
Kama matokeo iko gisi wanasema inaonekana hapa, mimi nadhani haina kusema system tactic alitia huyu wakatoa huyu.
Mm.
No. No, wachezaji wanapaswa kujiangalia mara mbili.
Wanapaswa kujiangalia mara mbili.
Wanapaswa kujiangalia mara mbili, unasikia?
Yeah.
Na wanasumbia wao wenyewe, wanafanya kikao, jamani, tuangalie. Hao kocha anaweza wabeba, wanafanya angalia video, yeye anatoka. Staff technical anatoka, wachezaji wenyewe wenyewe muangalie. Unasikia?
Yeah.
Inafaa sasa ile ni inafaa itokee mkichwa wa wachezaji wakati huo.
Okay.
Unasikia? Sio tena viongozi wakuu waseme, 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 mnaongeza pressure juu ya pressure.
Pressure.
Yeah.
Unasikia?
Yeah.
Sababu gani? Na isikuwe tena sema mkawina hapa bwana, mko na milioni 2 au milioni 10, 15 au 20.
Mm.
Sio tena pesa inawapatia nani?
Sio.
Sie walitutoa Tunisia. Tulikosa kwenda hii wanaita World Cup.
World Cup.
Tulikuwa na wina Tunisia 2-0 ikabakia dakika 13.
Mm.
Dakika 13 kama tunawina tunaenda nani?
World Cup.
World Cup.
Yeah.
Walikuwa washatayarishia kila mchezaji, staff technique nyumba na Prado.
Yeah. Mm.
TXL Prado walitutayarishia kila mtu atapata ile kama tunaenda World Cup.
World Cup, yeah.
Eske tuliwina? Sio nyumba, sio Prado yenyewe ilitupatia ile motivation na sasa tutawina. Tulipigwa, tukaondoka.
Kapigwa.
Sio pesa ina nani inaleta nani. Kuna mambo inaweza kuleta ya kukinywa tu, ya kupatia mchezaji ile spirit bila pesa.
Ile spirit. Huyo ni kocha Mwinyi Zahera, kocha wa zamani wa klabu ya Yanga, lakini pia ni kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Kongo, akitupa picha ya kile ambacho anakiona pia kwenye klabu ya Yanga, lakini pia na baadhi ya mambo ambayo huwa yanatakiwa yafanyike kwa wachezaji ili waweze kukaa kwenye mstari ulionyooka na mambo yaweze kwenda sawa. Hii ni Kipenga East Africa Radio kutoka Mikocheni, Dar es Salaam, tukiwa tunaendelea kupiga stories za kimichezo mpaka saa 3 kamili za usiku, pia saa 2:30 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ibrahim Kasuga nipo hapa ndani, Ticha Tigana Ukinja, Mohamed Ngamu pamoja na Ticha Mwinyi Zahera ambaye mtoka kumsikia akimwaga madini. Kabla tujaenda mapumziko, pia